Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amezindua jukwaa la kwanza la wadau wa sekta ya fedha kwa mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, jukwaa litakalotumiwa na wadau kujadili fursa na hatua mbalimbali za kuboresha sekta ya fedha ikiwa ni pamoja na huduma jumuishi na endelevu za kifedha kwa njia ya kidijitali pamoja na kushirikishana namna bora ya kukuza matumizi ya teknolojia na uvumbuzi ili kukuza na kuimarisha sekta ya fedha nchini. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Dr. Nchemba amewahimiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kuweka fedha zao benki na kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania imeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuto kufunga akaunti za wateja wanaodaiwa kodi, jambo ambalo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wameanza kulitekeleza. Ameahidi pia kuwa Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi zake itaendelea kuzichukulia hatua kali taasisi zinazotoa mikopo yenye riba kubwa maarufu kama mikopo ya kausha damu, kwa kuwa inatweza utu wa wakopaji wanaonyang'anywa mali zao kwa kushindwa kulipa mikopo wanayokopa kwenye taasisi hizo. Naye Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameipongeza Wizara ya Fedha kwa kuandaa jukwaa hilo na kwamba wizara yake imetambua umuhimu wa masuala ya uchumi na fedha na imeandaa mtaala mpya wa elimu utakaowawezesha wanafunzi kupata elimu ya ujasiriamali pamoja na biashara ili kuwajengea maarifa ya kujikwamua kiuchumi. Malengo ya jukwaa la wadau wa sekta ya fedha mwaka 2024 ni pamoja na kutoa taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 hadi 2024 na kushirikishana mbinu bora za kiutendaji na uzoefu katika sekta ya fedha hapa nchini. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.